ARM.
20. Yesu ni mzuri. Nampenda sana Yesu. Kwenye kitu ambacho sijuti, Waefeso 3:20. Alafu uwe unasikiliza vizuri sasa. Hiyo unauliza mara ngapi? Waefeso 3:20. Kwenye kitu ambacho sijuti wapendwa, yaani ninalinga kabisa, ni kuwa na Yesu. Kwenye kitu ambacho sikukosea ni kuokoka. Kwenye kitu ambacho sijutii ni kuokoka nikiwa kijana. Jamani, nafaidi. Ni raha sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Waefeso 3:20. Yesu ni mzuri sana. Inasema, basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Aha. Atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo makubwa zaidi ya tuyaombayo, lakini kwa kipimo cha nguvu itendayo kazi ndani yako. Kwa kipimo cha ile nguvu ulionayo. Kumbe yeye atukuzwe yeye ambaye anaweza kutenda mambo makubwa zaidi tunayoyaomba, lakini kwa kipimo. Bwana hawezi kutenda tofauti na nguvu ulionayo. Hiyo nguvu ndio hiyo unaamrisha. Unasema kwa jina la Yesu. Na naamua kitu kwa jina la Yesu, kichwa achia. Unamwambia, hebu jisikilizie vipi? Kisha mtu amemwambia kichwa, anza kujisikia, fanya hivi kichwa. Hiyo takataka wao lile. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anakupigia simu akiwa mbali. Juzi ile mtu mmoja akanipigia simu akiwa Geita, sio Chato, Geita sehemu nyingine kabisa huko. Mimi simfahamu, ni mzee. Anipigia simu moja akaniambia mambo yake, nikamwombea akaponywa. Juzi ile ananiambia, mtumishi nisaidie niombee. Nasikia vitu vinanitembea ndani mwilini, vinaenda vinarudi, vinaenda vinarudi, vinaenda vinarudi. Nikamwombea akabasi sana, viamrisha hiyo vitu vinavyotembea vinyamaze na vitoke kwa jina la Yesu. Vinyamaze kimya kwa jina la Yesu. Nikamwombea, nikamwombea, nikamwambia unajisikia? Nikamwambia vimeacha. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini? Ni nguvu. Ni nguvu. Unaagiza nguvu ya Mungu kule. Unaambia kinachokutembelea kikuachie kwa jina la Yesu. Na kile kikiona kuna nguvu imekuja kubwa zaidi, kinanyamaza kimya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu kutokana na muda tuandike mambo machache kwamba tunaweza.